Ujumbe wetu leo unasema huna sababu ya kukosa usingizi. Nani kakwambia biashara yako ikifa ndio mwisho wa maisha? Nani kasema maneno yanaua? Nani kasema madeni yanaua, ndugu yangu? Au nani kakwambia huwezi tena kupata mtoto? Leo ninasema na mtu ambaye kichwa chake kinawaka moto kwa mawazo. Wakati mwingine unapoteza hata appetite ya kula. Na sometimes unakuwa kwenye msongo wa mawazo hadi unakosa usingizi. Sikiliza neno hili kwa makini sana kwamba huna sababu ya kukosa usingizi. Iweke hiyo akilini. Yes, ninajua utasema tatizo Musa, hujui shida nilionayo. Ni kweli mimi sijui, lakini ninamjua Mungu anayeweza kukuvusha kwenye shida ulionayo. Huu sio wakati wa kutazama ripoti ya madaktari. Huu sio wakati wa kutazama au kusikiliza watu wanaokukatisha tamaa. Huu sio wakati wa kutishwa na hali yako ya kiuchumi. Kadiri unapolitazama tatizo, unalipatia nguvu ya kukutesa. Na kadiri unavyotafakari changamoto ulionayo, ndipo unaipatia ile changamoto nguvu ya kukupa vidonda vya tumbo na msongo wa mawazo. Leo Mungu anataka ujue kuwa behind the scene ameandaa malaika wake wanapambana kwa ajili yako. Kwa hiyo usikose usingizi. Unakumbuka Petro akiwa gerezani wakati anasubiri kifo, Mungu aliinua watu wakamwombea kwa bidii. Petro hakutishwa na askari 16. Petro hakutishwa na minyororo 4. Petro hakutishwa na silaha na walinzi. Tunachoona ni kwamba Petro alilala fofofo katikati ya changamoto ya mauti. Unajua kwa nini? Kwa sababu alijua yupo Mungu mwaminifu ambaye anafanya jambo ambalo halionekani kwa macho. Na kweli tunaona kumbe malaika akachukua control, akaingia gerezani kwa uweza wa kimungu. Akamfungua Petro akatoka gerezani salama kabisa. Ndivyo ilivyo, Mungu anafanya na kwako. Ametuma malaika aje akuvushe. Ameweka agizo, kuna mtu anakuombea. Huna sababu ya kukosa usingizi kwa sababu ya uchumi wako, kwa sababu ya ndoa yako, kwa sababu ya biashara yako, kwa sababu ya hali ya kiuchumi ulionayo, kwa sababu ya jambo lolote lile ambalo linakusumbua. Sleep well, relax. Wala huna sababu ya kukonda, wala huna sababu ya kupata magonjwa ya moyo. Kuanzia leo uwe na amani, relax, furahi, oga vizuri, tabasamu. Tatizo linakukumbusha tu kwamba kuna uwepo wa Mungu ambaye anakuja kulifix. Na wewe sasa tatizo linapokuambia nipo, wewe liambie Mungu yupo. Tatizo likwambia nipo, wewe liambie Mungu yupo. Sina la ziada kwa leo. Mungu akubariki katika jina la Yesu.